Wako sitapungukiwa. Na muombe muimbe damu na museme, "Mungu tufunike na damu yako." That one is enough. Bwana Yesu asifiwe. Ile wagrow wakijua ya kwamba kuna Mungu. Mtoto asigrow akijua kwamba sisi tulielewa vile mtumishi amesema, na kwa hakika alifanya maajabu yenye imemcost, lakini nilisema hapa hata tukikuja tu hivi kidogo iko kwa gala, haijaenda hasara. Hii ni kidogo, ni mzuri. So may God bless us na tutendee mema, tujiandae kwa sababu ya Naivas, tujiandae kwa sababu ya fundraising yetu, tujiandae kwa sababu cha chochote ile ambayo tuko nayo mpangilio mahali hapa, na najua Mungu wa baraka atatubariki na atatutendea mema. Bado tuko hapa in case of emergency. Eh? Imefundishwa in case uko na emergency ya mtoto kutaka kusaidia, we are here. Sawa sawa, bado tunawasaidia kwa sababu hao ndio wamefanya tuko hapa. And may God bless us. Sioni kama niko na jambo. Askofu, kama uko na jambo, God bless you. Tusimame juu tupate kufunga. Baba, tunasema ni asante, tunainua jina lako iliyo na uwezo na nguvu na mamlaka. Asante kwa kibali, asante kwa uwezo, asante kwa mtumishi wako ambaye ameleta neno. Baba, tunakabidhi mipangilio yote ya hili kanisa mikononi mwako. Tutawale chini ya Roho Mtakatifu, ukiharibu kila silaha ya mwovu shetani. Jehova, umenena juu ya watoto wetu. Baba, tuwapeleke wapi isipokuwa ni kwako? Wafunike na damu yako palipopote wako, chochote ambao wamefanya, umetuahidi ya kwamba watakuwa vichwa wala sio mkia. Tumeharibu every evil weapon ambayo imetengenezwa kinyume na maisha yao. Baba, tunawainua juu, tunasema ya kwamba umewafunika na damu yako. Watakuwa watu ambao wanatumainiwa hii dunia, kwa sababu wewe ndiye Mungu ambaye anatenda miujiza ndani ya maisha yao. Na kushukuru kwa sababu tayari umetuongoza na umetuongelesha. Wacha neno lako ingie ndani yetu. Zaidi ya yote, watu wako wamekutolea hati zaka, wafunike na damu yako, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. May the grace of Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.